Leo nataka wa shilingi 20,000 kamili. Kwa sababu kuna watu nataka nao vile vile nikagaide jirani zangu na wanangu.
Utapata kwa memba 20.
20. Kama muone huu, kwa sababu wewe kuna tia ile ule ugwimbi wa humu ule kwenye ile bamba lile, wewe nitilia humu. Haumo ngelio dodoma tano be. Sasa nitakupa 18 2000 ya chakaka zingekuwa mpunguze kumba. Waja huku sasa pesa zote nitakupa, lakini kushambua nyumbani pesa kupa kwa. Nasikia mama.
Niuziani na mimi nyama.
We haya si mambo yo, we mambo yo mapuju na makasi. Kwa hiyo leo sepata kasi hapa ela puju. Hivi vitu hivi havikufa hivyo.
Sasa nashukuru kwa kujua kwamba mimi si mambo yangu na wala hayatakuwa mambo yangu. Na ala msinivuke, najua kwa hapa pasema nyama ya kasa. Lakini mimi naambia tu, mnaofanya ni mchezo mchafu. Hii nyama ya kasa ina madhara na serikali ishasema kwa hii nyama ya kasa isiliwe, lakini bado ukisikia jambo lisema serikali utasikia wanchomo kwa wataka tusisile. Sasa naambia mnachofanya ni makosa. Wewe unayevua na mnunuaji, na jambo lilokuwa hamulijui. Sasa atakayekamatwa auza kasa au yule mnunuzi, basi hao kwa ninavyosikia miaka 5 Jamhuri ya Muungano.
Sikiliza wewe. Weye watu danganya sie, danganya watoto wadogo.
Nadanganya mtoto mdogo vipi?
Hai. Hasa kwani madhara pia sababu kasa. Madhara ni yapi? Na tukaambiwa huyu toka babu na baba huyo.
Sasa kama nataka ujue madhara ni hivi, serikali ilipokataza, kwanza mjue kuwa hii ni sumu kali, halafu ni viumbe ambavyo vyapotea kwa haraka. Tusile kasa.
Sikia, kama kula kasa wafaa, mtu hapa kwa mambo mengi, weza kufa usingizini tu, ina maana tusilale. Kwa kuwa
Ndio hivyo. Kama ni kufa kwa kula kasa, babayo, babuyo, babu wa babuyo, mimi nataka ukanianze kaburi la huyu anayekufa kwa kasa. Mtu yuwaya tukashashika na mauti yashamfika akapatu. Hakuna hata mmoja hapa kasa.
Ndivyo mauti tunaambiwa sie. Lakini sasa na Mwenyezi Mungu kasema ombani nitawapa. Sawa? Kwa hiyo kushajua kwa hii ni hasara, halafu wewe ikumbatia. Sikumwambia kwamba ameshafika mtaka mfe.
Wewe huna maneno.
Haya.
Huna maneno na kwa sababu endapo kama huamini njoo nyumbani uje umoje kama utamwachapo.
Basi yobi asala.
Huyu kasa. Sasa nataka.
Naambia tu.
Mimi nakwambia mjaribu uje mwenyewe kama utamwachapo wewe.
Ba. Shikamoo.
Mara mbona kuchelewa?
Ba, ilikuwa nakwenda chunga ng'ombe. Unaona? Niliporudi tu mama akaniambia, nenda wapi kwani ukamfuate babako ukachukue kitoweo. Kwa hiyo ndo nakuja hapa. Muhogo ushatele kwako.
Basoteleka. Sasa kidole hiki hapa. Huu mfuko huu mabiendeleo au upike, halafu kabla kukauza au pambile kidogo, kwa sababu ile supu ile kidogo ifanye hivi kuguta kama maziwa, maziwa mabivu vile kama itike tike, lakini asije akaionja mpaka nitakapokuja.
Iwe hivyo.
Mimi nenda kwa dadeo huku nampelekea na shangazi hiyo kidogo, na angalau apate baraka leo.
Haya baba, wasiwasi.
Kondo haya
Haya.
Nakwambia kasa halini. Wewe hujaingia poye. Si kila siku kwa mbona kuja hapo.
Shikamoo baba.
Marhaba. Na mpenzi wangu dada. Mimi najuta hasa. Mimi kumuona mwanangu mimi fuda fuda yule.
Fuda fuda. Haba fuda fuda nini?
Kwa mimi mimi. Wewe ni humono na mwalimu. Si ile baba na nini? Hasa mimi kamuona. Hana uchumi kazi kulala. Sasa chukua tena uletea kitole.
Haba ndio uzala hivyo.
Sinzala unasema kweli?
Nyama gani hiyo?
Ha?
Nyama gani hii?
Hiyo si nyama, hicho kitoleo cha samaki. Kwa sababu hiyo nyama unaona kwa nyama kubwa baharini.
Hasa gani huyu?
Kwani Huyu shabayo. Sasa huyo mugawe na shangazi na shangazi umpelekele wako na wewe wako na kuletea hiyo, maana wewe hujalia hata siku moja. Nataka ndo muonje huyo wa mishipa yote yao katika mwili. Kushasikia hiyo? Haya.
Ushakusikia?
Na mwambie mume afanye kazi, asikae kwa kila kila laku.
Hasa ndo mzarau. Kwambia samaki kanona. Nataka mpikia muhogo huyu leo.
Haya haya, wewe wakimbilia wewe. Hebu nini?
Baba, hivi sasa tukimbilie hospitali.
Ah? Kuna
Mama kati nyuma. Nenda kwa dada ng'ombe, niliporudi washika muhogo na wale samaki walipa hapo wala. Washaanguka.
Kwani wanaanguka wangulia jambo gani?
Kile kitoweo kilichonipa. Basi nenda pigia simu madokta wakuya shule kwa malezi. Hivi sasa hospitali, kwa nini tukimbilie hospitali?
Sasa wewe sikilizo si wapi? Wewe nakwambia vipi? Kitodoyo hiki na kwa wewe utakuja kama sasa. Ha?
Niende sahau.
Usahau mimi nakwambia mwanangu, mwambie mama asije akaonja kwa sababu huyu ikifika pale tungelimpa paka sie paka kama haja bwana sisi tukanja. Sasa wewe kimbilia hospitali. Na mimi namkimbilia dada isije kwa nenda kanile sio kwa wangi.
Haya, muone. Aka naona jamu bila nyimbo vipi?
Ha? Sijamjamu jamaa yangu. Mambo yashakuwa makubwa, sijui nende huku nkazike au kimbilie hospitali. Maana mke wangu uko hospitali kashakufa na mwanangu, na huku mwanangu ninapokwenda naye chukuliwa vichwa hospitali.
Sasa subiri kwanza. Kwani kuntokea nini hasa?
Hakujatokea nini? Wangu yule kasa wananja kabla bado hajampa paka.
Sasa kumwalisha kasa, maana usiseme wakula kasa. Wewe ndio ulewalisha.
Naonyesha vipi na mimi naambia wasije mpaka nitakapokwenda tumpe paka kwanza. Nikishajaribu hemu na simpate kunja wao wanamfahamia tu wafanya.
Kumbe huwa wafanyia paka practical. Ha? Halafu kumbuka kule si nilikwambia kwa ukasa na madhara, lakini nyie mzoea nyie kupinga kauli za serikali. Watasema hili jambo lina matatizo. Lakini sasa mimi ninachokwambia ujirekebishe. Sasa angalia kushateketeza familia hiyo, kushaiteketeza. Na ninachokwambia ujiandae baada ya mazishi tu uende mwenyewe Jamhuri ya Muungano ukajisalimishe.
Wapi?
Polisi.
Ah?
Polisi.
Sasa jamaa kusikiliza.
Sikiliza, sijamaliza kwanza. Nataka utambue kwamba chakula salama ni muhimu kwa afya ya wanadamu na ustawi wa jamii. Na vyakula visivyo salama ni chanzo cha matatizo makubwa na kusababisha magonjwa mengi mabaya kama vile ukuaji duni na ukosefu wa akili na kadhalika. Sawa? Lakini ukihisi kwamba leo nachemsha bongo zangu nitakavumba gani, kandaza wako kuna mapuju, wewe chukua dule. Hata ukila dagaa si dhambi, hata ukisema nitakatoea duvi, kwani lazima ule kasa na kushajua na madhara? Ha?
Ama kweli bila Hassan natambua kama kasa kweli, kumbe ndio aua. Maana nabaki mie na yule mwanangu Makunde yule. Ni bora ningekufa yule Makunde nikajua yule mke wangu. Ha? Kwa sasa kwa Makunde mimi nitakapata mke gani? Na mimi sina tena mahali mie.
Sasa si bora amekufa Makunde, bora ungekufa wewe, kwa sababu tunampeleka tu hujanja. Mjue kuwa na madhara.
Jamaa zangu nawaambia, msiwe kama mie, huku tushaliwa kasa tusije mkamfahamia. Kwani gani kitu gani kwani ukimwacha kasa huishi? Tusije ni kasa meshagia wanangu, shagia mpaka mke wangu mimi. Kasa tusije jamaa yangu sasa meniacha nikimbilia huko kwenye mazishi, halafu ndio huko kuna moja moja. Mimi sibidi tena polisi menda matunga moja kwa moja. Mimi natambua mimi tayari.
Unajua?
Shajua mimi tayari.
Ushajua kwa sana.
Shalipika mimi kaka yangu.
Haya.
Haya, wewe naomba basi.
Usisahau kujisalimisha. Mwasikia sasa? Ndugu zangu, kaka zangu na baba zangu.
Hili kasa tulisahau ni dabali. Mheshimiwa, bado mnunue agizo letu, na nadhani kwamba elimu hapa haitoshi, na ukizingatia maziwa ng'ombe kwaliwa kasa, huku shumba kwaliwa kasa, kiu cha mkuluni chaliwa kasa, takriban Pemba nzima hii kasaliwa. Sasa elimu kwa hapa tu haitoshi, yafaa tupeleke elimu kila pahali, au sivyo? Na si wajua kazi yetu kutoa elimu.